Tupo kwenye ziara ya Papa, eh?
Ndio.
Alikuwa Angola.
Mm.
Najua Papa amekuja kipindi ambacho sasa sijui kama imetokea kama emergency ama imetokeaje, lakini kwa bahati mbaya sana safari yake ilipangwa zamani, lakini wakati anatoka tu Vatican kuja Afrika akapata story mpya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kila anachozungumza Afrika inaonekana kama kuna namna anazungumza kuhusu vita inayoendelea Mashariki ya Kati.
Mm.
Na bahati mbaya sana wakati anaondoka, siku ile ambayo anaondoka kuja Afrika ndio siku hiyo ambayo rais wa Marekani kama alimtaja hivi alimtuhumu.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo kila papa hata akisema bana, mimi sijisikii kuzungumza, media zinakuja kusema papa asema hata hajisikii kumzungumzia Trump.
Mm.
Sasa Papa Leo wa 14 anasema hakutaka kujibizana na Donald Trump alipokosea, pale alipokosoa madikteta wanaotumia mabilioni ya dola kwenye vita katika hotuba aliyoitoa mapema wiki hii. Unajua kuna moja kati ya hotuba ambayo alitoa akawa anataja madikteta ambao wanatumia fedha kwenye vita, fedha nyingi kwenye vita.
Mm. Mm. Ndio.
Papa huyo amesema maneno yake yaliandikwa wiki mbili kabla ya kutoa ya kuingia kwenye huo mzozo wa maneno.
Mm.
Kwa hiyo haikuwa kwenye lengo la kwa rais, haikuwa kwa lengo la Trump.
Ndio.
Anasema haikuwa nia yake kuingia kwenye mjadala na rais huyo, jambo ambalo hapendezwi nalo. Trump hapo awali, kama unakumbuka, alimshambulia Papa kuwa kutoka Marekani akisema ni mbaya kwa sera za nje, hasa baada ya Papa kukosoa operesheni ya kijeshi ya Marekani na Israeli dhidi ya Irani.
Mm. Mm.
Papa anasema hakufikiria kuingia kwenye mgogoro huo, lakini ndio anaingia sasa kwa sababu anatajwa, rais wa Marekani anamtaja huku, na ndio akajikuta kwa anasema yeye hotuba ambayo ameitoa ya madikteta wala haikuwa kwa ajili ya Trump.
Mm. Kabisa. Na kimsingi ziara ya Papa Leo imekuwa ikibeba ujumbe wa amani tangu alivyoenda kule Algeria, Cameroon, tazama sasa hivi Angola na nchi zake nne ambazo atatembelea nchi za Kiafrika, amekuwa akizungumza swala zima la amani. Lakini kama ulivyosema kwamba kabla hajafika Algeria Trump aliweza kama kusema kwamba bila kuwa yeye asingechaguliwa. Kutazama kuna maneno ambayo Trump aliyatoa kwa kweli yaliwauzi watu wengi sana. Unafahamu hata nchini Marekani taifa hili lina watu zaidi ya milioni 80 mpaka milioni 90 ambao ni Wakatoliki, nao waliuzika zaidi, ukiacha kwamba Wakatoliki mbalimbali duniani hawakuweza kupendezwa dhidi ya kauli ya Rais Trump. Na unafahamu kwamba Trump ni kiongozi ambaye amekuwa transactional, atabiriki, kwa hiyo amekuwa akizungumza chochote. Na moja ya posti yake ambayo aliweka mtandaoni Trump alikuwa ajionyesha kama ni mtu ambaye mtu wa uponyaji, yani alikuwa anajifananisha yeye kama ni mtu ambaye ni kama malaika ukitazama. Ni mtu ambaye ukitazama posti yake nayo imeibua maswali mengi sana. Na ashie kusema kwamba kuna kauli zake kwamba yeye kuna utawala wake ndio amepelekea vile vile hata Papa Leo kuweza kuchaguliwa katika nafasi hiyo kubwa ya Papa.
Nakumbuka.
Kwa hiyo kumekuwa kuna majibizano kutazama ambayo Trump amekuwa akipeleka mashambulizi, lakini Papa Leo amekuwa mstaarabu mwenye hekima na amesema wazi kabisa kwamba yeye amekuwa ni mtu ambaye anahubiri Injili, hafanyi kazi zaidi ya kuhubiri Injili. Na ujumbe wake kwa kweli umeendelea kusisitiza masuala mbalimbali ya amani, masuala ya haki, kwamba vifo ambavyo vilikuwa vikiendelea Mashariki ya Kati au maeneo mbalimbali duniani vimekuwa ni sehemu ya msingi kuhakikisha kwamba viongozi sasa wanakuwa wanaweza kuwajibika. Na nimependa kwa mfano ujumbe ambao ameendelea kule Cameroon katika Rais Paul Biya amezungumza masuala kwa mfano ya rushwa, masuala ya ukosefu wa haki, kutazama masuala ya uwajibikaji, kwamba amewataka viongozi wa kimataifa na wa dunia lazima waweze kuwajibika kwa ajili ya maisha ya watu. Kwa sasa ameingia kune hizo headline kwa sababu Rais Trump naye amekuwa akiendelea kutoa mashambulizi mengi kutazama. Kwa sasa ziara yake kwa kweli ukitazama imejengwa sana, na kama unafahamu sasa hivi dunia imekuwa ikipitia na hiyo misukosuko, kutazama changamoto za kiusalama, watu kufa, nchi kwa mfano za Afrika, nchini Sudan unafahamu, Afrika ya Kati, Cameroon yenyewe kumekuwa kuna utulivu. Kwa hiyo ujumbe wake unasadifu na mazingira ya sasa.
Mazingira ya sasa.
Kana kwa unafahamu kwamba Papa ukiacha kwamba ni kiongozi wa kiroho, lakini huyu kumbuka na mabalozi nchi nzima. Kwa hiyo ana act kama ni mkuu wa nchi vile vile katika eneo la Vatican ambao kimsingi amekuwa akitokea.
Duniani kote.
Kwa hiyo hotuba yake wengi wameisifu na wengi wametaka aendelee kuonya kwa nafasi yake, aendelee kuonya, kuwataka viongozi waweze kuwajibika dhidi ya maisha ya watu na binadamu.
Kwa nini Trump anaonekana kama yeye ndo anaguswa sana na maonyo ya Papa? Kwa sababu Papa yeye kwenye hotuba zake anazungumza amani duniani. Hazungumzi kwamba Marekani sijui iache kumpiga nani. Anazungumza viongozi wote, kila mtu afikirie amani. Na Trump anahisi kwamba yeye ndo anaguswa.
Yes, kwanza Papa alikosoa wazi kabisa hatua za Marekani na Israel kwenye operation yao kule nchini Iran. Akasema kwamba ni hatua ambayo inaenda kuharibu maisha ya watu. Lakini unafahamu mpaka sasa hivi Trump ametumia zaidi ya dola za Marekani zaidi ya trilioni 7. Kuna bunge la Senate kwa mfano, inatajwa kwamba anaomba dola nyingine milioni 500 kwa ajili ya vita. Na kumbuka hii vita ameanzisha bila kupata kibali cha bunge. Kwa sasa alivyokuwa anasema kwamba kuna madikteta wanatumia fedha kwa ajili ya kupeleka uharibifu kwa binadamu, hii ndio ilikuwa inamaanisha. Na ukiangalia sasa hivi kwa mwenendo wa siasa Marekani ni kama wabunge wengi au maseneta wengi wamekuwa kama hawaungi mkono operation ambayo kimsingi imekuwa ikiendelea, kwa sababu unafahamu kwamba gharama imekuwa ikitumika ni kubwa zaidi, na duniani kuna changamoto nyingi. Ukiacha Marekani ambapo kuna changamoto, bado kuna changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikikumba dunia. Kwa hiyo hoja ya watu wengi ni kwamba kwa nini tunatumia fedha nyingi kwenye vita wakati kuna watu huku wamekuwa wana changamoto na mahitaji muhimu ya kibinadamu.
Dunia
Kwa hiyo Papa alivyokuwa anakosoa, alikuwa anawalenga viongozi wa kimataifa.
kimataifa.
Lakini of course kwa sababu kabla ya kuondoka alikuwa kuna huo utofauti wa mawazo kati yake na Trump, lakini yeye mwenyewe ameendelea kusimamia kwamba yeye anaendelea kuhubiri Injili na ataendelea kukemea hata kuhubiri haki na uwajibikaji kwa viongozi.
Morning Express.
Kwa sababu tumegusia hayo ambayo